Akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminiye awe na uzima ule wa milele. Ndipo Yesu kaja utukufu mbinguni, kaja duniani, kazaliwa kama mwanadamu. Hiyo ni kitambulisho ya kuishi duniani na kufanya kampeni ya uzima wa milele. Mimi ni maji na mkate wa uzima, ukinila ukininywa utapata kiu na njaa. Mimi ni njia, kweli na uzima wa milele. Mtu haji uzimani bila kupita kwangu. Mimi ni mwamba, mwamba imara. Ukijenga nyumba kwangu kamwe haitaanguka. Mimi na Baba tu moja. Mtu haji kwa Baba bila kupita kwangu. Mimi nitalibomoa hekalu, tena nitalijenga kwa siku 3. Mimi nina uwezo wa kuutoa uhai, tena nina uwezo wa kurudisha. Mimi niko tangu misingi ya ulimwengu, mimi niko mbele ya Ibrahimu. Shetani naye akainuka na kampeni yake kwa wanadamu, kafanya Mafarisayo na wanasheria wana roho ngumu kutotii shauri ya Mungu. Yohana kwanza akafungwa, aliyemtayarishia Yesu kampeni. Yohana kauliza Yesu, ni wewe yule ajaye au tusubirie mwengine? Yesu kamwambia, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma utakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Na watu wote walikiri haki ya Mungu, walioamini ushuhuda wa Yohana umetimilika kupitia Yesu Kristo. Bali Mafarisayo na wanasheria walitumwa na Shetani kumuua Yesu. Kwanza Yohana kauawa kukatwa kichwa sababu ya ukweli aliyoitangaza, kutokuchukua mke wala mume wa watu. Aliyetumwa kuwa shahidi wa Yesu sasa ametoweshwa, Yesu abaki pekee. Shetani huyo huyo katumia Mafarisayo na wanasheria kumuwinda Yesu Kristo, sababu ya ukweli umo ndani ya Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo walisononeka, maana Bwana wetu Yesu aliwindwa kama nyama. Bwana Yesu kawaambia wanafunzi wake, lazima mchungaji apigwe, kondoo zitawanywe. Vumilieni wapendwa wangu, nitarudi tena niwachukue kwangu. Yanayonipata mimi lazima mpatwe, bali vumilieni, nitarudi kuwatwaa. Yesu kashikwa kama vile mwizi, usiku wa manane kazungukwa na kikosi chenye marungo, mijereti, mikuki, mipanga. Yesu kajitoa, mimi hapa ndugu, acheni wanafunzi wangu waende zao. Yesu Kristo kapigwa kama mwenye zambi, kahukumiwa kifo kama mwenye zambi. Yesu Kristo kasulubishwa kama laniwaye, akatemewa mate kama azarauliwaye. Yesu kawaombea watesi wake msamaha, Baba uwasamea wajui walitendalo. Yesu kamuita Mungu Baba, mbona waniacha?
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu Kristo katoa ripoti kwa Mungu Baba, Baba, kazi ulionipa yote imekwisha. Yesu kafufuka siku ya tatu, akapewa mamlaka juu ya mbingu na dunia. Akawaamuru wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili. Yesu kawaahidi wanafunzi wake, nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dunia. Wanafunzi wa Yesu walijawa na furaha waonavyo Bwana Yesu wanyakuliwa mbinguni. Maana hivyo walimuona anyakuliwa mbinguni, ndivyo nasi tutamwona arejeapo kukutwa. Itakuwa ni furaha kumulaki mawinguni, shida zote siku hiyo zitakwisha milele.
Haleluya.